Matusi kwenye madhabahu sio mahali pake. Watu wanayo nafasi ya kuzungumza na viongozi wa nchi, wengine waneki, wengine wabunge. Haya mambo ni rahisi kuyazungumza. Tuache kuleta taharuki, tulete suluhu. Sasa ukisema unaleta suluhu, unaleta taharuki tu. Lete suluhu, tuonyeshe hilo kundi liko wapi kwa ushahidi, tutajie. Kiongozi wa imani anatakiwa aseme kweli, hatakiwi kuzunguka zunguka kama mipasho. Sema kweli, Hananja ndilo kundi la watu wanaoteka, alafu serikali inyamaze. Hivi makanisa yanayokiuka taratibu, piga pini tu, yote piga pini. Kwanza mmechelewa, mnaogopa vikanisa nyinyi serikali, mnaogopaje vikanisa hivi? Walioamka asubuhi, oh glory to God, oh hallelujah, John Arrow. Utafikia wana meno, utawaka moto hapa, John Arrow, John Arrow. Piga pini. Maisha yanaendelea. Sisi hatuongozwi na makanisa, hatuongozwi na madhabahu. Sadaka tukitoa kule jengi barabara. Umeona sadaka imejenga barabara? Barabara imejenga sadaka. Wewe fuata utaratibu, umesajiliwa na waliokusajili, fuata utaratibu. Utaki, futa usajili, hubiri barabarani, kituo cha basi. Wanaohubiri kituo cha basi wamesajiliwa wapi? Waweze kupigwa pini. Kama umefuata utaratibu wa kidunia kwa kusajiliwa, basi liko mikononi mwa dunia hilo. Lazima ufuate masharti ya wale waliokusajili. Kiongozi wa imani ulioapa kwa katiba, ukaapa na Bible, hapo unazunguka, sio sawa. Hatupaswi kushabikia vitu kama hivyo, ushabiki shabiki, umbea umbea, mipasho mipasho, hatupaswi. Tusiwe na akili kidogo, mtu akatudanganya kwa maslahi yake binafsi. Kwani kutekwa watu wameanza leo? Si wameanza. Kuna nini hapa kuelekea uchaguzi? Kuna nini hapa? Kwani ni leo watu wametekwa? Wametekwa hapa watu wengi, kina Dr. Ulimboka, tuseme ukweli, watu wamenyamaza. Pigwa risasi watu hapa nyingi, watu wamenyamaza. Hapa kuna nini? Tusiingizwe kwenye wimbi la maslahi ya watu. Tuitunze nchi hii, tuzungumze kwa hekima. Tuna nafasi na viongozi wa serikali, tuna nafasi na Mheshimiwa Rais. Hawezi kukataa kama tunaenda kwa nidhamu na adabu kumwambia hiki kinachoendelea sio sahihi. Hata kama hatakubali, tutakuwa kama Yohana Mbatizaji, alisema kweli akakatwa kichwa, lakini kumbukumbu yake ipo mpaka leo. Kweli huwa haiungui, kweli na mambo matatu. Kweli huwa haiungui, mtamchoma moto aliyesema kweli. Jambo la pili, kweli mpaka ukubali alichokisema ndio inakuwa sahihi. Jambo la tatu, hata upambane vipi, kweli haibadiliki, inabaki kweli. Kwa hiyo ni vizuri tukasemezana kwa nidhamu, tutunze amani yetu, msitumie madhabahu. Na wa imani nyingine pia wanaamka. Huu ndio upuzi mkubwa. Hii nchi sio ya dini, hii nchi sio ya madhabahu za dini. Hii nchi ni ya kwetu wote, wenye dini na wasiokuwa na dini. Sio kwamba hizo madhabahu zenu hizo katika dini zote ndio mnaongoza nchi. No. Mimi hapa naweza nikakataa kuwa Mkristo, kwani utanifanya nini? Leo nikawa Mbudha, ng'ombe ambayo kitoweo kwenu ndio sisi kwetu kitoweo.